Karibu sana mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV katika taarifa yetu ya habari. Jina langu ni Hemed Mohamed na leo tuko wilayani Manyoni mkoani Singida. Hapa ni katika kata ya Kintinku. Utakumbuka mpenzi mtazamaji, kata hii ni mojawapo kati ya maeneo ambayo yanapitiwa na mradi wa uboreshwaji wa reli ya kati. Na mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu wa Julai, mradi huu unakwenda kumalizika, ambapo sasa shirika la reli kwa kushirikiana na mkandarasi wa mradi huu, lakini pia kwa kushirikiana na uongozi wa maeneo ambayo yanapitiwa na mradi huu, wanafanya mikutano ya pamoja ili kuweza kujua faida ambazo wananchi wanapata kutokana na mradi huu, lakini pia changamoto ambazo zimepatikana kutokana na utekelezaji wa mradi huu. Nyuma yangu unaweza ukaona ni moja kati ya mikutano ambayo inafanyika ya kati ya wananchi, shirika la reli pamoja na mkandarasi. Naam, karibu sana tuweze kusikiliza kile ambacho kitakuwa kikizungumzwa hapa. Jina langu ni Hemed Mohamed, usiondoke.
Wakati tunaanza kazi ya uboreshaji, nakumbuka tulikuja tukawa na kikao cha pamoja, na kuna mambo mengi sana ambayo tulielezana kuhusiana na huu mradi ikiwemo
Hapa ni kijijini Lusilile ambapo wataalamu wa masuala ya kijamii, wahandisi na mwanasheria kutoka shirika la Reli Tanzania TRC sambamba na mwakilishi wa mkandarasi wako hapa kwa jambo moja: kampeni ya ushirikishwaji wa wananchi katika maendeleo ya mradi wa uboreshwaji wa reli ya kati.
Sisi tutasema machache ambayo tutakuwa nayo, lakini vingi tutategemea kuvisikia kutoka kwenu.
Siku ya leo tumeanza rasmi campaign kwa ajili ya ushirikishwaji wa jamii kuhusiana na maendeleo ya mradi wa uboreshaji wa reli ya kati ambayo mradi huu ulianza mwaka 2018. Lengo la ushirikishaji huu wa jamii ni kuiweka bayana jamii kuhusiana na kwanza faida ambazo tayari jamii ilishapata kutokana na mradi wetu. Kwa mfano faida ya ajira ambayo watu walipata, faida za biashara. Kutokana na kwamba mradi wetu umepita kwenye vijiji mbalimbali, kampeni yetu ya ushirikishaji wa jamii itachukua muda kidogo. Kwa sasa tuliplani kwa siku 15, kwa maana ya kwamba tutakuwa tunapita kijiji kwa kijiji ambapo mradi umepita.
Mradi huu wa uboreshwaji wa reli ya kati unategemea kumalizika mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu, lakini swali ni kwa namna gani mradi huu unaacha alama kwa watu hawa.
Wamepata ajira wananchi zaidi ya 536 wameajiriwa, lakini vile vile wananchi wa maeneo haya wamenufaika kwa kufanya biashara, kwa hiyo kipato chao kimeongezeka na wengi wao wenye nyumba wamepangisha, kwa hiyo wameongeza kipato. Na vile vile wananchi hawa wamechangiwa na kampuni ya CCCC kwa maana ya kuchangia huduma za jamii. Walichangiwa katika ujenzi wa soko shilingi milioni 2, wametengenezewa barabara na vile vile wametengenezewa eneo hilo la soko ambalo lilikuwa lina mashimo kwa maana ya kufanya leveling.
Kampeni hii inafanyika katika maeneo tofauti yaliyopitiwa na mradi huu unaolenga kuleta tija zaidi katika usafiri wa njia ya reli, kampeni ambayo imepokelewa kwa mikono miwili na viongozi wa jamii hizi.
Kama shirika ina maana linagusa maslahi mapana sana ya jamii kuliko kampuni. Kwa hiyo kufanya hivi kwa shirika peke yake imetusaidia hata sisi kama viongozi. Leo hii naweza nikatoa maelekezo, leo hii naweza nikasimamia yale ambayo wanaweza kunufaika wananchi wangu, kwa maana ya kwamba wanayepata kazi. Kwa hiyo kimsingi inaleta manufaa mapana sana kama shirika kufanya hivi.
Maneno haya ni sawia kabisa na kile wanachozungumza wanakijiji wa Lusilile, kama anavyoeleza Bwana Salum.
Mradi huu wa uboreshaji wa miundombinu ya reli imetusaidia kwa sababu sisi tunapata usafiri kupitia shirika la reli kwa kusafirisha mizigo na sisi wenyewe vile vile. Kwa hiyo kwa namna fulani tumenufaika kutokana na ukarabati huu wa miundombinu ya shirika la reli. Naweza nikatoa pongezi kwa serikali kwa sababu kitendo hiki cha uboreshaji wa hii reli kunasaidia vijiji vingi katika nchi yetu ya Tanzania kuweza kupata masuala ya usafiri, aidha wao binafsi na mizigo yao kwa jumla. Kwa hiyo ni hatua nzuri kwa nchi yetu kwamba tumepata viongozi ambao wanajali wanajamii kwa ujumla.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni matumaini yangu kuwa umewasikiliza vizuri kabisa wananchi wa eneo hili la Kintinku, lakini pia umesikiliza maafisa kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, wataalamu wa sheria, lakini pia wataalamu wa masuala ya kijamii ambao walikutana hapa kuweza kujadili kwa pamoja changamoto lakini pia faida ambazo zimetokana na mradi wa uboreshwaji wa reli ya kati. Jina langu ni Hemed Mohamed kutoka Manyoni mkoani Singida, kwa niaba ya mpiga picha Aziza Charles, shukran sana. Hii ni TRC Reli TV. Asante.